Baadhi ya viongozi wa dini jijini Dar es Salaam wameonyesha kuridhishwa na kazi ya miaka 2 iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali, huku wakimwombea Mungu aendelee kulitumikia taifa kwa haki na maridhiano. Hamisi Suleiman anaripoti.
Sheikh Nurdin Kishki ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma ambaye pia ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu amesema Rais Samia ameonyesha nia na dhamira ya dhati katika kuwatumikia wananchi, huku mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya viongozi wa dini Sheikh Alhad Musa Salum naye amemwelezea Rais Samia kama kiongozi aliyekomaa kisiasa.
Yake mimi naweza kuiita ni awamu ya matumaini, awamu ya furaha, awamu ya amani, awamu ya mshikamano na umoja baina ya Watanzania wote bila ya kubagua dini zao, imani zao, madhehebu yao na itikadi zao za kisiasa. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tumuombee kila la kheri, kwani kila anapobarikiwa na awamu yake ikabarikiwa na Mwenyezi Mungu, basi sote tutakuwa tumebarikiwa.
Tumeshuhudia hata zile kesi za baadhi ya watu, mama amekuja amezimaliza kwa muda mfupi sana, watu wamerudi kuishi na familia zao na kufurahia msamaha wa Mheshimiwa Rais, lakini kurahisisha hata mazingira ya zile kesi na kumalizika. Ilikuwa ni jambo jema kama Watanzania. Alionyesha ubinadamu, alionyesha utu, alionyesha kusamehe, na kwamba sasa turudi tujenge nchi kwa pamoja.
Askofu wa makanisa ya Evangelisti mkoani Arusha, Askofu Dr. Gabriel Maasa amesema Dr. Samia katika kipindi chake cha miaka 2 ameimarisha mahusiano ya kimataifa, lakini amepanua wigo wa maendeleo katika nyanja za kijamii na kiuchumi.
Nyingi ambazo zilianzishwa huko nyuma, mama ameziendeleza kazi hizo. Hakuna maeneo ambayo Watanzania wanaweza wakasema kwamba tumepata hasara katika kazi zilizoanzishwa na awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Mama amekwenda na kauli yake hiyo ya kazi iendelee. Mama, tunakupongeza, tunaona umeendeleza kazi za waliokutangulia.
Na haya mahusiano pia yamemfanya pia kuwa kupanda daraja kwa kweli, hata mahusiano ya kimataifa, sio ya ndani tu, lakini anaenda vijijini, mikoani, kitaifa, lakini kimataifa pia. Amefikia hatua ya hali ya juu sana na tunampongeza.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.